Ijue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Tukiwa katika mfululizo wa darsa zetu na vipindi vyetu vya Ijue Nahjul Balagha, na tukiangalia maneno ya hikma bado tukiwa hatujamaliza, ili tuweze kuingia katika hutuba na wasia ambazo alizitoa Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi katika hikam namba 246 ambayo tunaendelea nayo. Amiri al-Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi ana maneno mazuri mafupi lakini mazuri na ana maana ndefu. Anasema Amiri al-Mu'minin, wafanyieni wema wale wale waachwa na wenzenu, wafanyieni mazuri, watendeeni wema wale watoto wale waachwa na watu wengine. Kwa nini? Ili iwe ni sababu ya kuja kufanyiwa wema wale mtakaowaacha nyie. Maneno mazuri matamu, na hususan katika zama hizi tulizo nazo ambazo kila mtu anaangalia familia yake, wanawe, bali hata havuki kwenye kwenda katika familia, anabakia kwa watoto wake, mkewe na watoto, basi hana habari na wengine. Ali anasema la, wafanyieni mazuri, wafanyieni ihsan, watendeeni wema wale wanaoachwa na wenzenu, kwa maana wale watoto wa ndugu zenu, watoto wa wajomba zenu, watoto wa ami zenu, watoto wa watu wenu wa karibu. Mtu anakufa, kaka yake anaacha watoto 10, 8, 7. Kwa vile si wanawe anakuwa hana habari nao, kwa vile hawajatoka ndani ya mgongo wake anakuwa hana habari nao. Hajui kwamba kuwatendea wema wale. Waswahili tuna msemo mzuri huwa tunautumia, mtu hamjui nani atamfaa, mtu hamjui yule ambaye atakuja kumfaa baadaye. Sasa unapoamua kuwatendea watoto wa wengine wema, pengine Mwenyezi Mungu atakuchukua wale watakuwa wakubwa na wewe utakuwa umeacha watoto wadogo, itakuwa ni sababu ya wale kuja kukumbuka fadhila. Naamini hawatakuwa waovu wote ambao utawatizama, japo mmoja utapata ambaye atakuja kuwasimamia na kuwaelekeza wale ambao utakaowaacha wewe. Amir al-Mu'minin anasema ahsinu fi aqibi ghairikum, ahsinu fi aqibi ghairikum, wafanyieni ihsani, watendeeni wema, waangalieni vizuri wale walioachwa na watu wengine. Kwa nini? Tuhfadhu fi aqibikum, na nyinyi mtakuja kuhifadhiwa kwa wale mtakaowaacha, mtakuja kustiriwa kwa wale watoto wenu mtakaowaacha, kwa wale ndugu zenu mtakaowaacha. Kwa hiyo katika moja mambo mazuri na muhimu, hususan tunazungumza haya tukiwa tunaelekea katika sikukuu ya Idul Hajj, kuna watoto wengi ambao wanahitajia misaada, ambao wanahitajia kuangaliwa kwa ukaribu, ambao hawana mtu wa kuwasaidia. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametufungulia riziki, ametupa uwezo, basi tusifanye ubakhili, tuwe tayari kunyoosha mikono yetu na kuwasaidia wale ambao wana uhitaji na wale ambao kwa kweli hawana mtu wa kuwatazama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.